Hello mama vipi mpenzi mtazamaji wa BENCICO Creativity. Wanakomi Ramadhani Saidi Mponye, kipenzi cha Mama Lama kutoka Morogoro. Siku ya leo tumeweza kutembelea chuo cha elimu ya biashara. Lengo kubwa la kuja chuo cha elimu ya biashara ni kuja kuonana na kijana maarufu au kijana ambaye ni kipenzi cha watu, Mheshimiwa Obadia Simtala. Huyu ni waziri mwenye dhamana ya mikopo ndani ya chuo cha elimu ya biashara. Mpenzi mtazamaji wa BENCICO Creativity, kipindi sasa hivi ni Step. Hapo awali nilikwambia siku ya leo niko ndani ya viunga vya chuo cha elimu ya biashara. Kipindi hichi ambacho kila siku tunajaribu kutafuta watu ambao wamepitia changamoto mbalimbali na vikwazo mbalimbali ambavyo wameweza kuviruka au vile viunzi wameviruka kwa namna moja au nyingine. Lakini siku ya leo katika Step tumeweza kukuletea mtu maridadi kabisa, mtu ambaye anasifika kwa kuchapa kazi. Habari za muda huu mheshimiwa?
Salama kabisa, habari yako ndugu mtangazaji?
Salama kabisa. Mimi naitwa host Ramadhani Saidi Mponye kutoka kipindi chako pendwa kabisa cha Step ambacho kinapatikana BENCICO Creativity. Sasa bila kupoteza wakati, labda ujitambulishe, uko mwaka ngapi na pia uko level gani?
Jina langu naitwa Obadia Emmanuel Simtala, ni mwanafunzi wa chuo cha elimu ya biashara, Bachelor 2 in Business Administration, lakini pia ni waziri wa mikopo kwenye serikali yetu hii 2022 2023. Umezungumzia kuhusu sifa nyingi sana za wanafunzi unazozisikia. Binafsi sizisikii mimi, lakini ni jitihada tu ambazo tunaziweka kuhakikisha utulivu na amani unakuwepo chuoni hasa hasa, kwa sababu kukikosa utulivu, amani isipokuwepo, mambo hayo hayawezi kwenda sawa kwa ujumla. Kwa hiyo tunahakikisha kila kitu kilichopangwa kiende katika nafasi yake ili kila mmoja apate kile kinachostahili kwa wakati wake. Kwa hiyo kama watu wanatoa sifa nyingi, mimi napokea kwa sababu nyie ndo mnaozisikia na nyie ndo mnaozungumza. Tunapozisikia sisi tunafurahi zaidi kwamba kumbe kile tunachokifanya moja kwa moja kinaonekana na watu wengi zaidi. Kwa hiyo niwashukuru sana BENCICO Creativity, karibuni sana viwanja vya CBE. Karibuni sana.
Asante sana. Sawa kwamba tumezungumzia swala zima la sifa. Sasa labda ni jitihada gani ambazo unazozitumia wewe, kwa sababu ni mwanafunzi wa mwaka wa pili, uko Bachelor of Business Administration, unajaribu kutengatenga muda wako, yani kivipi vipi kwamba una masomo wakati huo huo uende kwa afisa loan, then uende ofisi za mikopo, pia uje urudi chuo uingie darasani usome. Sasa hebu tuambie jitihada gani au juhudi zipi au njia zipi unazitumia?
Nahisi ni mpangilio mzuri tu wa muda. Kazi hii si nyepesi kama watu wanavyodhani, kwa sababu ni wizara ambayo tunaisimamia, lakini ina changamoto nyingi sana. Tofauti tu na changamoto ni ya mabadiliko mabadiliko sana. Kadri mnavyoiona serikali yetu jinsi inavyokwenda kwa sasa hivi, imejitahidi sana kwa namna moja au nyingine. Mnamaliza hili linakuja hili, mnamaliza hili linakuja hili. Kwa hiyo usipopanga muda wako kikubwa, unaweza ukakuta umepotea kabisa kwenye laini. Tunajitahidi sana kadri tuwezavyo tupushi baadhi ya vitu viende kwa wakati, lakini tutenge muda pia wa kukaa darasani tuone ni kwa namna gani, kwa sababu kazi kubwa tukiachana na uwaziri wa mikopo, mimi ni mwanafunzi ambaye wazazi wangu wanajua nipo chuo kwa ajili ya kutafuta GPA au nisome, ili kwao pengine wanafikiria au mimi mwenyewe nafikiria inaweza ikanifikisha sehemu mbali zaidi. Kwa hiyo nitakapokuja kufeli kwa kumwambia mzazi kwamba mimi nilikuwa waziri wa mikopo, hana uwezo wa kunielewa, lakini ni jitihada, kwa kuwa sisi tumezaliwa katika kujifunza. Kuna vitu vingi tunatamani kupata kama exposure. Tunapopata nafasi tunatamani tuitumie vizuri zaidi ili iwe ni sehemu ya sisi kujifunza na kuona tuna uwezo wa kusogea mbele zaidi. Yes.
Naam, swadakta kabisa. Yaani mpaka hapo sasa tayari nishakipata kitu kwamba unapangilia vitu vyako kwa wakati. So unavyopangilia vitu vyako kwa wakati, labda nataka nikuulize swali kwa ufupi. Kabla haujaja chuo cha elimu ya biashara, huko nyuma ulishawahi kuwa kiongozi?
Okay, kuhusu nafasi ya uongozi nimehudumu katika nafasi tofauti tofauti huko nilikotokea, kuanzia O level, advance, nimepita katika sehemu za utumishi kidogo wa nafasi fulani. Nilikuwa head prefect O level, lakini nikabahatika pia kuwa head prefect advance. Kwa hiyo ni sehemu ambayo nimehudumu, najua changamoto za wanafunzi, japo kwa huku sasa naweza nikasema ni sehemu ambayo imenikomaza zaidi, kwa sababu huku tunakutana na kila mmoja ni matured, ana uwezo wa kukulizo ni pale ambapo pana changamoto, na ndio maana hata mimi mwenyewe najitahidi sana Kutumia jitihada nyingi sana, kwa sababu naamini nawaongoza watu ni wazima, ni watu ambao wana reason. Natamani wasiteseke zaidi, kwa sababu mazingira yenyewe jinsi tunavyoyajua, mtu akishateseka mara moja, kwa upande wa chuo jiji lenyewe ndo hili hapa, kidogo unaweza kukuta tumemtoa kwenye focus. Kwa hiyo tunajitahidi kila kitu kiweze kwenda kwa wakati wake, ili kuwe na utulivu na mtu apate amani, ili aone kitu alichokifuata CBE ni haki yake yeye kukipata na kuweza kukifanyia kwa wakati sahihi zaidi. Yes.
Yeah, hiyo ni spirit kubwa sana ya uongozi kwamba umetoka nayo chini, umekuja nayo juu na umekuja nayo tena juu, kwa sababu kutoka head prefect umekuja kuwa waziri wa mikopo. Kwa hiyo nakuombea kwa Mwenyezi Mungu kwa mbeleni uwe zaidi ya. Lakini pia nilikuwa natamani kujua kitu kimoja. Katika nafasi yako hii ya waziri wa mikopo, kuna changamoto zipi ambazo wewe unakumbana nazo kipindi unawajibikia wanafunzi wa chuo cha elimu ya biashara? Kwa sababu kuna muda mwanafunzi unakuta analalamika, sijapata mkopo wangu, miezi imepita, wenzangu washaingiziwa. Sasa kwa upande wako wewe, hebu waweke aware wanafunzi kwamba changamoto zipi unakutana nazo, ili siku nyingine wanafunzi wapunguze zile complain kuhusu ucheleweshaji wa mikopo.
Kuhusu changamoto tunazozipitia zipo za kutosha sana. Kuna changamoto zinazosababishwa na mwanafunzi mwenyewe. Kuna changamoto ambazo unakuta bodi wenyewe sometime nao ni binadamu. Kuna namna moja au nyingine unakuta kuna vitu wanavisahau kwenye ratiba zao. Lakini changamoto nyingi ambazo naweza nikasema kwenye nafasi yangu ya kuhudumu nimekutana nazo nyingi zinazosababishwa na mwanafunzi mwenyewe. Pale ambapo wewe unatoa taarifa kuhusu yeye, kitu kinachomhusu kabisa, lakini hawi na uharaka nacho, edhifu kama hakihitaji kwa wakati, kwa sababu unaweza kukuta kitu kimoja unatangaza zaidi ya mara nne, lakini mtu bado ule muitikio unakuta upo chini sana. Kwa hiyo sisi tunawahamasisha sana wanafunzi kwamba hiki kitu walikiomba wakiwa na imani kabisa kwamba wanakihitaji na kinaweza kikawafikisha sehemu fulani. Vile vile kikishafika tukawatangazia kwamba kuna kitu fulani kinachomhusu yeye, anatakiwa kuwa aware kufika sehemu ya tukio ili liwe ni swala ambalo tuna uwezo wa kulifanya kwa wakati na tukalimaliza. Kwa sababu na sisi ni wanafunzi kama tulivyosema hapo mwanzo kwamba tunatakiwa tukae darasani pia tusome. Kwa hiyo tunapomtangazia mwanafunzi huyu huyu aje afanye kitu fulani hatokei kwa wakati, tunaona kabisa kwetu ni changamoto kubwa, tunakuwa tunaipitia kwa sababu tunakuwa tunarudia kitu kimoja kile kile. Pengine wengine wanalalamika na kuwa mimi nimepoteza simu sipati taarifa. Ndo maana kila tangazo linalotokea tunajitahidi sana kubandika kwenye mbao za matangazo. Tofauti na mbao za matangazo, ana marafiki. Kwa kuwa yeye ni mnufaika, naona kuna kitu yeye hajakipata, hajasaini boom, watu wamesikia kuna boom, awaulize ndugu zake, rafiki zake kwamba jamani kuna utaratibu gani kuhusu mikopo. Wanakuwa wanamwelekeza, inakuwa inatupa urahisi kwamba tukitangaza kitu tunakuwa tumekava sehemu kubwa ya wanafunzi kumaliza changamoto hiyo. Yes.
Naam, yote hayo ameeleza, changamoto amekupa ambazo huwa wanakumbana nazo, lakini kuna kitu kimoja japo sijajua kwa upande wako wewe utakizungumzia vipi kuhusu hili swala la hawa watoto wa certificate diploma ya miaka miwili ambao kwa sasa hivi nasikia ndani ya chuo cha elimu ya biashara inapatikana kwa miaka 3. Je, hawa imekaje kaje kwa wao nao? Je, watakuja kunufaika kwa mikopo?
Kuhusu certificate na diploma ni mlolongo kidogo. Ni mlolongo kidogo, na hivi karibuni tumesikia kauli ya mama amesema Dr. Samia Suluhu Hassan kwamba kwa sasa hivi wanaiangalia budget, amemwagiza waziri wa elimu pamoja na yeye mwenyewe ataangalia mfuko alionao mfukoni, alafu ajaribu kuwaona, kwa sababu of course lilikuwa ni swala la kumshitukiza sana. Mama ameshitukizwa vya kutosha sana. Tumekaa kwenye vikao visivyopungua vitatu kujadili changamoto zinazowakumba wanafunzi. Tulianzia na bachelor. Kikao cha kwanza kilifanyika NIT, tulijadili kuhusu fedha ambazo wanafunzi wanazipata. Kikao kingine kilifanyikia Mwanza, bado jopo la mikopo tuliendelea kupaza sauti vile vile, kuendelea kuiomba serikali wawatazame vijana wetu hawa kwa jicho lingine, au watutazame sisi vijana wao kwa jicho lingine la tatu, kwa kadiri ya maisha jinsi yanavyozidi kwenda, ni kwa namna gani tuna uwezo wa kuongezewa kiasi chochote ambacho kinaweza kikatusaidia. Tulihitimisha kwa kikao hiki, tukaja kumalizia kwa kikao kingine kilichofanyika chuo cha Sauti Mbeya, kinaitwa KUKOM. Tulijadili kwa upana sana, na bahati nzuri sana Mheshimiwa Rais Bwana Frank Nkinda, Rais wa TAHLISO, alikuwa tayari alishapeleka maombi ya uongozi mzima, uongozi wa vyuo vyote Tanzania bara na visiwani, lakini na uongozi wote wa TAHLISO kwenda kuonana na Mheshimiwa Rais kupeleka mapendekezo hayo na kuona kauli ya mama itakuwaje.
Viongozi walienda kama wawakilishi, akiwepo Mheshimiwa Rais wa chuo chetu pia alishiriki kwenye kikao hicho na viongozi wengine wote kutoka vyuo mbalimbali. Kama wote tulivyosikia na kuona kauli ya mama jinsi alivyoitamka kwamba amepokea kwa dhati zile sauti zetu tulizozipaza kwenye vikao vyote hivi tulivyoadhimia. Hatukukaa bure, sauti sasa imefika na moja kwa moja naingia kwenye utekelezaji. Ameona sasa kwamba kweli kuna haja ya kuona ni namna gani anaweza akawaongezea wanafunzi hawa kiasi chochote ambacho kinaweza kikawasaidia kwa namna moja au nyingine kwa ajili ya kujikimu. Na ndio maana alitamka kwa kauli yake mwenyewe kwamba tutaanza na kiasi cha shilingi 10,000. Wakati huo mapendekezo yetu sisi yalikuwa ni shilingi 12,000, yeye akasema tuanze kwanza kwa kuona ni kwa namna gani, lakini tutaipongeza sana serikali vile vile kwa sababu hatua iliyopo kutoka 8,500 mpaka 10,000 ni hatua kubwa zaidi, ni pesa ndefu sana. Pale ambapo mtu alikuwa anapokea 500,000 sasa hivi naenda kwenye 600,000 kwa mtu mmoja. Kwa Tanzania nzima ni kiasi gani? Ni bajeti ambayo ni kubwa sana, ambayo moja kwa moja imeenda kuchukuliwa pengine hata sehemu ambayo haikuwa kwenye ratiba, lakini wamejaribu kututazama na kuona sauti tunayoipiga inaweza ikawa ina msingi zaidi. Kwa hiyo wameizingatia kwa namna moja au nyingine, kwa kuona kwamba kuna umuhimu wa kuona kuna jambo wanaweza wakalifanya. Kwa hiyo tunazidi kuipongeza serikali yetu, imeona kwa ukubwa zaidi. Lakini vile vile kwenye vikao vyetu hatukuwagusa tu bachelor, kwa sababu tumekuwa tuki-experience kwa muda mrefu ambao wanafunzi wa diploma na certificate wamekuwa wakipata shida sana wakati wa kufanya mitihani yao. Tunaona wengi wana postpone mitihani kwa kukosa ada, wengi wanapitia maisha magumu sana. Tulienda kudiscuss kwa ujumla kwamba kwa nini kama mtu wa bachelor anasomea cheti cha kwenda kuajiriwa na mtu wa certificate na diploma, elimu hii ipo kwa ajili ya kumwandaa kabisa mwanafunzi kwenda kuajiriwa, si tu kuendelea mbele. Anaweza kaishia diploma na akapata cheti na akaenda kuajiriwa. Kwa nini tu apewe mkopo mtu wa bachelor peke yake ambaye pia anatafuta cheti kwa ajili ya kwenda kuajiriwa? Wakati wote hawa ni watu ambao wangekopesheka na baadaye wakiajiriwa wanakuja kufanyaje? Wanakuja kuirudisha ile fedha. Unaona, kama tunavyoelewa kwamba ajira kidogo zimekuwa ni shida, mpaka Mheshimiwa Rais mwenyewe anasema wanaona ni kwa namna gani wanatakiwa kujipanga kuianzisha elimu sasa kwa ajili ya kufanyaje, kumwandaa mtu toka chini aweze kujiajiri mwenyewe, kwamba sasa tunakoelekea tunakuwa na idadi kubwa ya watu wasomi zaidi, basi tujaribu hata kuwaboost kwa namna moja au nyingine kuliko kuwaumiza wazazi peke yao. Serikali ione kuna mchango mkubwa sana wa kuwaona certificate na diploma, kutoa hata michango midogo ya wao kuona wana uwezo wa kufikia malengo ya pale wanapokusudia. Alitamka pia kwa kauli yake, kwa sababu ni sikivu, mama ni msikivu sana, na serikali yetu yote kwa ujumla ni sikivu. Wakaona kuna umuhimu, akatamka kwamba ataenda kuangalia mfuko wake jinsi ulivyo, na akamwagiza waziri wa elimu kwamba akaone na yeye mfuko wake kuna shilingi ngapi, ili wakija kuunganisha waone ni kwa namna gani wanaweza wakawasaidia hawa wanafunzi. Na aliahidi kwamba 2023 hii 2024 diploma na certificate wanaweza wakawa pia ni wanufaika wakubwa sana wa mikopo hii ambayo inatolewa kwa hapa Tanzania. Kwa hiyo tunaiona ni hatua. Tunachojipanga sasa hivi ni kuona ni namna gani tunaweza tukawapa semina certificate na diploma ambao bado hawajawahi pokea kabisa hizi bumu au hawajawahi pokea kabisa masuala haya ya mikopo. Waone ni kwao ni fursa kubwa sana. Heshima kubwa ya serikali imejaribu kutolewa kwa ajili yao, lakini ni kwa namna gani wakishazipokea hizi fedha wazitumiaje? Kwa sababu wanaweza wakapokea ada, pengine wanaweza wakapokea hela yao ya kujikimu, meals and accommodation, wakaona ni kwa namna gani wana uwezo wa kuitumia vizuri baada ya kumaliza, kwa sababu kuna maisha baada ya kumaliza chuo. Sasa zile fedha ni kwa namna gani zinaenda kuwanufaisha wao baada ya kumaliza, wakaone kuna umuhimu sasa wa kwenda kujiwekeza zaidi. Kama kuna kiasi alikuwa anapewa na mzazi na analizika nacho, kinapokuja kiasi ambacho hapewi na mzazi tu kinaingia tena ni kikubwa zaidi, abane vipi matumizi yake ili baadaye kikaweze kumsaidia kwenye maisha yake baada ya kumaliza chuo. Ni kitu kikubwa ambacho sisi tutazidi kuiona serikali inazidi kuwa na maoni. Watu wengi sana wamekuwa wakiongea kwamba tunaishangaa sana TAHLISO kwenda kupiga kelele kwa mama kwamba wawaongezee wanafunzi hela ya kujikimu. Wakati huo wangeenda kupiga kelele kwamba serikali ijaribu kuyaangalia maisha, wapunguze ukali wa maisha kwa baadhi ya bidhaa zilizopo. Sisi tunaweza tukaisemea serikali kwa namna moja au nyingine, lakini tukajisemea sisi wenyewe kwamba wakati tunaenda kuiomba serikali iwaone kwa dhati wanafunzi hawa kuwaongezea hiki kiasi kidogo cha fedha ya kujikimu, hatukuangalia, sio kwamba hatukuliangalia hili swala la maisha kupanda bei, lakini kwa nini tulienda kwa hili? Kwa sababu tuliona kupanda vitu bei ni anguko la dunia nzima, sio Tanzania tu. Nchi nyingi zilizotukaribia nyingi kuna mfumuko wa bei, si Tanzania, si Kenya, si Uganda wala si wapi. Sasa tunapoenda moja kwa moja kupiga kelele ya kuhakikisha Tanzania peke yake wanashusha bidhaa za bei, wakati kuna bidhaa tunazozitegemea kutoka nje, tunaweza tukawa pengine tunadanganya. Tunaweza, ndio maana tulianza na hili.
Tuone kuna umuhimu sana serikali kuonekana kwa sababu ya kupanda kwa maisha au vitu kupanda bei, serikali ichangie kiasi fulani kwa wanafunzi au iwaongezee kiasi fulani wanafunzi ili waweze kupata haueni, ili hata baadaye inapokuja kutokea sasa serikali itakaposhusha bidhaa za bei hizi, mwanafunzi atabaki kuwa mnufaika vile vile, kwa sababu kile kiasi sio kwamba kitapungua, kitabaki kama kilivyo, na tayari vitu vitakuwa vimeshashuka bei, mwanafunzi atakuwa na advantage zaidi. Tutapiga leo kelele vitu vitashuka bei, lakini kiasi atakachokuwa anapokea mwanafunzi ni kile kile cha awali, bado tutakuwa hatujamsaidia. Lakini sasa hivi kimepanda, kikipanda sasa hivi alikuwa na 500,000 imekuwa 600,000. Hata inapokuja kushuka kwa bei kwenye bidhaa, bado yeye atabaki kuwa mnufaika mkubwa zaidi, kwa sababu yeye ndo atakuwa mtu wa nini tunasema, yani yeye atakuwa mnufaika mkubwa kwa sababu kiasi atakuwa ni kikubwa anachokipokea na vitu vimeshuka bei, maana yake ana uwezo sasa wa kuvifanya vitu vingi zaidi kwa wakati huo. Naam.
Sasa labda nipende kufahamu, je, unapenda siasa?
Binafsi mimi naamini katika siasa na napenda sana kujifunza katika siasa. Maisha yangu yote natamani sana kuja kuwa huko, lakini ni lazima niwe na hatua ya kujifunza. Kwa hiyo hii ni sehemu yangu ya hatua ya kujifunza. Hapa natamani kujifunza zaidi, lakini sisi tunaamini kwenye siasa ni ndoto ambayo inatimizwa na watu wengi sana. Kwa hiyo ndio maana tunafanya jitihada kubwa sana ili tuone ni namna gani ya kuweza kuwatumikia watu hawa kwenda kufikisha ndoto zetu pale tunapozihitaji, kwa sababu ndoto zetu sasa zimeshikiliwa na watu. Kisha kuwa ni mwanasiasa, ndoto zako obviously zimeshikiliwa na watu fulani.
Kwa level uliopo wewe, tunaona kwamba bado una uwezo wa kuwatumikia wanafunzi wa chuo cha elimu ya biashara. Je, leo hii ikatokea wanafunzi wa chuo cha elimu ya biashara wanasema tunakuhitaji ututumikie, je, utakuwa tayari?
Swali lako ni zito kidogo, lakini niseme tu mimi napenda kuwatumikia watu, na pale ambapo nitaamua sasa mwenyewe, kwa sababu kuna utofauti kati ya mtu kusema tunakuhitaji na maamuzi yako mwenyewe. Obviously lazima maamuzi yatoke ndani. Kwa hiyo pale ambapo nitakuwa sasa nipo tayari kuhitaji kuendelea kuwatumikia watu kama ninavyopenda kuwatumikia watu, nitaliweka wazi, kwa sababu litakuwa sio jambo la kuficha. Nitajitahidi sana kuambia watu kwamba sasa nina interest ya kuendelea kuwatumikia katika nafasi fulani. Kwa hiyo ni kitu ambacho nitakiweka public. Kama wao sasa ndo watakuwa na idhini kwamba yes, kwa utumishi aliofanya, alipofikia alifanya kitu fulani na kitu fulani, anaweza. Zinabaki ni jitihada zao na kuona kwamba tuna uwezo wa kufika pale, kwa sababu tunaamini wao ni watu ambao ni maturity. Na maturity definition nzuri kabisa na fupi kisiasa, maturity is when you don't force people to choose you. Maana yake si una uwezo wa kuwalazimisha watu kukuchagua wewe. Wao wenyewe wanakuwa wanapima ni kwa namna gani wao wana uwezo wa kufanyaje, wa kuona wewe unafaa kuwa pale na namna gani una uwezo wa kuwatumikia. Kwa hiyo vyote tunakuwa tunawaachia wao. Kwa hiyo ukifika muda nitazungumza na nitawaambia kwamba mimi natamani kuwa nafasi fulani na nina uwezo wa kuwatumikia, kuona tuna uwezo wa kufika sehemu fulani.
Wazungu wanasema short puzzling question. Katika elimu yako tangu ulivyoanza degree, ulishawahi kupata SAP?
Hapana, hapana. Sijawahi kupata sub na naiogopa sana sub.
Tunaona sana uko busy sana na kuwatumikia wanafunzi. Je, una mchumba hapa chuo?
Swali lako ni technical sana. Swali lako ni technical sana. Issue ya mapenzi blaza ni kitu ambacho sina uwezo wa kukuficha. Mchumba ninaye, lakini haijalishi ni kwa mazingira yapi. Wewe umeniuliza kwamba anaweza kawa yupo CBE. Sasa mimi mwenyewe sijui, ila mchumba ninaye. Sijui kama yupo CBE au yupo wapi. Lakini ninaye. Yes. Yeah.
Ndugu mpenzi mtazamaji wa BENCICO Creativity, hivi ndivyo tunahitimisha kipindi chetu cha A-Step. I hope umejifunza mengi sana ndani ya chuo cha elimu ya biashara kupitia yeye. Pia umeyajua mengi kuhusu swala zima la shilingi 10,000 ya mama, ile ambayo anasema kwamba nimeongeza kutoka shilingi 8,000 kwenda shilingi 10,000. Nasema asante sana kwa kukitazama kipindi chako cha A-Step, bila kusahau nyuma ya kamera alikuwa ni Oningo Moses na director wangu Benciko. Ila usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare our link. Na the best presenter right now ni Ramazani Saidi Shaban, a man from Motown. Keep on watching BENCICO Creativity, ubunifu unaoendelea.